Hakuna maneno, hakuna kitu ambacho kinaweza kujustify kitu ambacho kimetokea Tanzania last week. Hakuna kitu kinachoweza kujustify maisha ambayo yamepotea kwa vijana wengi last week nchini Tanzania. Hakuna. Na hivyo nikakaa nikawaza baada ya mtandao kurudi kwamba unaenda unazungumza nini mtandaoni, unaenda unasema kitu gani? And then nika realize kwamba saa nyingine kukaa kimya, kama hauna kitu important cha kusema, kama hauna information ya maana muhimu ya kutoa, kama hauna kitu chochote cha maana cha kuzungumza, maneno ya kutoa au kuposti mtandaoni, saa nyingine it's better kukaa kimya. Kukaa kimya pia ni busara zaidi kuliko kuongea maneno ambayo haya add value wala hayaongezi thamani kwenye hali ambayo tunayo. So this is the call kwangu, na hii ni call kwa content creators wote, kwa influencers wote. Najua kwamba at some point kwenye hii situation ambayo tumepitia mnatamani maisha yaendelee. So katika kipindi hiki, read the room, soma alama za nyakati kwamba hiki kipindi watu wana sympathize. Hiki kipindi watu emotions ziko very high. Kwa hiyo be careful what you're saying. Usi justify kitu ambacho hakito make sense kwenye audience ambayo tayari ina grieve, kwenye audience ambayo tayari inaumia kupoteza ndugu zao wa karibu, kupoteza watu wao wa karibu, kupoteza watu wanaowafahamu au watu ambao pia wamepoteza maisha. Kwa hiyo tuwa respect watu ambao wamepoteza maisha kwa ajili yetu, tuwape heshima, tuwape respect ambayo they deserve. Na kuna wale ambao wanasema kwamba oh, kama haukunicheki at this time, sijui wewe ni fake. Guys, sijajua kama mna realize the situation ambayo tulikuwa in. Kwa hiyo kama mtu hakukupigia, kama mtu hakukutafuta, I think it's wise, nadhani ni busara sana kuto kutanguliza ufakeness, sijui unafiki, sijui mbele, rather than kurealize kwamba what if kama huyu mtu hakunitafuta, alikuwa amepata changamoto, alikuwa amepata shida. Did you think of that? Kwa hiyo ni moment ambayo kwa kweli we really need each other. Tunahitajiana, tunahitaji kindness, tunahitaji busara sana sana kwenye vitu tunavyoviongea na kwenye vitu ambavyo tunaposti. Tunahitaji busara mno, especially content creators, especially influencers. Naelewa, na kuna wengine ambao wanatamani kupost memes. Najua kuna kipindi ambacho mkiwa mnapitia kipindi kigumu, comedy, vichekesho ni kitu ambacho kinajaribu kuwapitisha kwenye hiyo wakati wa mpito. Lakini soma alama za nyakati. Nadhani kusoma alama za nyakati is way important. All in all, nina sympathize na kwa kweli nina grieve kwa maisha ambayo yamepotea, vijana ambao wamepoteza maisha. Lakini what I can say is kwa huu muda tushikaneni mikono, tupendane, tuoneshaneni kindness because we need it. Till next time. Bye.
Tanzania people, what the fuck is going on? Like, for real, what the fuck is going on? You guys get the internet back and nobody speak about this. As if not 1,000 people just lost their lives. Are you guys scared? Okay. I mean, I get it. I get it. But then we're talking about democracy. It's not okay to kill people. It's not okay to kill people. We have to talk about this. Some of y'all acting like nothing happened. 1,000 people just died and you're talking about fucking football? Are you guys for real? Are you guys for real? Like, wait, what is going on? I'm saying this, bro. If you're gonna let this slide, they're gonna do it again. All I'm trying to say is to show the world what the government did to you guys. I'm just really confused right now. Fucking confused, bro. What is going on? I see a lot of people in my comment section act like nothing happened. As if like not 1,000 people just died. What the fuck?
Kesi ya Niffer kumbe ni ngumu. Nyuma ya pazia kuna magazeti ambayo yanasema kwamba kuna magrupu alikuwa anahamasisha hayo mambo. Kwa hiyo na Watanzania kama mnavyomjua msanii huyu ana maadui wengi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikushanya yale marupurupu na yale mambo ambayo alikuwa akishare na wenzake kwenye magrupu, wakaenda kumkaanga kama bisi. Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako, huenda kesho likaja kwako.
Tumepoteza ndugu zetu, marafiki zetu wapendwa, yani watu wetu wapendwa, vipenzi vyetu. Sio wenyewe tumenusurika kama unavyotuona tumenusurika.
Sema ni maisha tu, ni kifo, kifo hiki, kifo hiki. Tutalipa kisasi na sisi. One day yes. One day yes, hii ni dunia tu. Sasa mmetuua, mmetuua, tumepoteza, mmetuua, okay, mmetuua. Furahini nyie, mmetuua, mna raha nyie wengine mliotuua huku mnapata raha, mnakula kwa raha. Sasa hivi nyie mna familia, mnaishi maisha mazuri, mna familia zenu. Sisi wengine tushawapoteza ndugu zetu, tushawapoteza marafiki zetu. Wengine walikuwa wanatupa furaha, wamepoteza, wamekufa. Nyie watu wanaowapa furaha wapo. Mnapata raha, mnakula raha sasa hivi majumbani kwenu mnapata furaha nini, maisha mazuri nini. Sisi wengine tulikuwa tunaipambania haki, ndio hivyo mmepiga risasi, mmetuua. Sawa, mna shida, mmefurahi. Furahini sasa, mfurahini. Tumekuwa poa, tunaenda kuwazika ndugu zetu. Wengine mmewachukua, tupo nao, mpo nao nyie ndugu zetu. Sasa ngoja tukawazike tu, yani mili tulionayo ngoja tukaizike hivyo hivyo. Sema nini? Tumeumia sana Watanzania. Oya. Wanangu wote wa Tanzania mliofiwa wanangu. Wengine mpo mbali, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Tunduma, wanangu appreciate sana. Appreciate sana. Ninawapa pole sana wanangu. Poleni sana. Poleni sana wanangu. Mimi nimeshindwa kuvumilia. Poleni.
Haya ni baadhi ya maneno ya wasanii mbalimbali kuelekea kilichotokea. Ben Pol: kama Mtanzania moyo wangu umejawa na huzuni. Siku chache zilizopita tumewapoteza kina kaka, dada, mama, baba, marafiki. Taifa letu limegubikwa na huzuni kubwa. Kwa kila familia inaomboleza. Tafadhali pokeeni rambirambi zangu za dhati. Hawa mliopoteza maisha hawatakuwa tu namba, bali walikuwa ni maisha yenye kusudi, ndoto, hadithi zao. Mungu awape faraja wale wote walioguswa na msiba huu. Roho za wote tuliowapoteza zipumzike kwa amani. Hayo ni maneno ya Ben Pol. Lakini wa pili ni Hassan Mwakinyo, anasema hakuna maneno yanatosha sawasawa kuelezea familia zilizopoteza wapendwa wao ambao ni ndugu zetu pia. Kifo ndio ahadi pekee ya kweli inayopaswa kuheshimiwa maishani, kuja mara moja, ingawa zipo sababu nyingi zinazoweza kupelekea kifo cha mtu, lakini mara nyingi mtu anapokufa hakuna sababu inayotosha kulinganisha na uhai wake. Atusamehe sisi wote maiti watarajiwa na awasamehe makosa yao ndugu zetu waliokosea. Pia kwa msanii Diamond Platnumz alikuwa na haya kusema, Mwenyezi Mungu ndiyo mpanga wa yote na hajatokea jambo pasipo yeye kupanga, na kila jambo hutokea kwa sababu, insha Allah. Na kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi tuliyokuwa nayo mwanzo, atujalie upendo zaidi, umoja zaidi, mshikamano zaidi, kupendana, maendeleo ya zile roho za waliotangulia mahala pema peponi. Akaweka emoji ya kushukuru, emoji ya kopa na ya Tanzania. Una lipi la kusema?
Wasanii wa Tanzania wote nyinyi ni disappointment, nyinyi ni disgrace to your own people. Mimi nyinyi wote mmenyamaza, nobody is talking, nobody is singing, nobody is doing shit. Wakati wananchi wenyu wanauliwa hivyo kiunyama, nyinyi ni disappointment. After all this mtaka kuingia bado kwa studio muwaimbie, mtakuwa mnawaimbia nini yani wawasikize? Alikiba, utakuwa unaimbia wananchi wako nini wakusikize? At Diamond Platnumz Simba, utakuwa unaimbia wananchi wako nini wakusikize? Mario, Tembo, Harmonize, utakuwa unaimbia watu wako nini wakusikize? Nyinyi ni disappointment. Nyinyi ni disappointment. Yaani ile sauti mnakuaga nayo, hiyo sauti yote mnakuaga nayo mkipayuka pa. Nyinyi wasanii wa Tanzania bure kabisa nyinyi.
Pale IG, Facebook, social media nimeanza kuona wasanii wa Tanzania wameanza kujitokeza mmoja kwa mmoja, na wote wanakuja na same message. Na ukiangalia vizuri, even the time they posted is like the same time. So that can tell you that ni kitu wameambiwa, it's a narrative that trying to push, na ni kitu wameambiwa wafanye. And it's not bad to preach peace. Nimeona message zao zote zinaongelea about peace, but imenikumbusha mbali sana. I've been here long enough to see so many things. Nakumbuka 2007 when post-election violence ilikuwa ina happen, most of us artists were called. Tukaambiwa, hey, kujeni nini wasanii. Hiyo time sikuwa big vile, but I remember my bro at that time he was really big. Na most of artists waliitwa, wengine walikubali, wengine walikataa.
Going to my point is this, that every now and then something like that happens in this country. Tumekuwa tukiona every now and then wasanii, celebrities, DJs, influencers mnaitwa, mnaambiwa, hey, this is a narrative that you need to push out, but without asking the most important questions. And I think that's why last year in 2024 we saw so many celebrities joining the public ama wakijoin wananchi kuingia kwenye maandamano, because ilifika mahali wasanii walikuwa washaanza kujua most of the time si hutumiwa. By the time all these things are happening, no one needs you. But by the time kuna any turmoil, kuna clashes, kuna violence, kuna all these things that are happening, wasanii huitwa. And the main reason why mnaitwa kama wasanii, mnaitwa kama influencers, kama all these other people, mbona mnaitwa is because someone is willing, anataka kufunikia all the injustices, the atrocities zenye zilikuwa zikifanyika. Ile damu ilimwagika, mtu anataka tuongee about amani ama tuongee about peace without addressing the issue of justice. And that's what's happening in Tanzania right now. I think the artists have been told, ama the influencers have been told, let's talk about peace and not mention justice. Because if you don't demand it, na siwadanganyi, learning from experience, mnafunikia tu, mnafunikia tu. One day this volcano will erupt again. You have to start asking questions. Na kama wewe ni msanii, wewe ni influencer, you're in a very good position to ask these questions. That's why here in Kenya, most artists, most influencers, guys ask questions. And mimi sikuwa scared of asking questions. As much as politicians are my friend, I have friends who are in the politics, I have friends who are in the influential place, I still ask questions. And sometimes most of them wananiingilianga wanasema, "Daddy, wewe mbona I still ask questions because it's important. If you don't ask this question, then there's no democracy. Wakati ndio huu, wasanii wote nimeona wa Tanzania, au influencers, don't just be given a template and then unaenda una post kwa social media yako without asking the hard questions. It's your time to be counted. It's your time to stand for East Africa, for all these atrocities and injustices zimekuwa zikiendelea ziishe. This is our time. Msanii ni kioo cha jamii.
Wanamuziki wa Tanzania leo wanakuja wanatuambia eti jamani, poleni, pole, pole za kifeki hatuzitaki kusikia. Watu wamezika watu afu nyie mnatupa pole za kifeki feki wakati mlikuwa mnawacheka wa Tanzania. I've been seeing a lot of Tanzanian artists coming out talking about my condolences. No, keep your fake condolences. You're the same people who sat there and laughed at Tanzanians, okay? We still remember. Keep your fake condolences. No one wants to hear it.
Kama ilivyokuwa surprise kwao kuona sisi tunaandamana, hawakutazamia. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa surprise kwao tunavyoenda kushinda. Kwa sababu gani? Mungu haongei uongo. Damu ambazo zimemwagika, ambazo wanajitahidi ulimwengu usijue kwamba zimemwagika, wanataka kuhakikishia kwamba ulimwengu kwamba Tanzania kilichotokea hakikuwa kitu, ili hali sisi kwa macho yetu tumeshuhudia ndugu zetu wakipigwa bunduki. Kwa macho yetu tumeshuhudia polisi wakiingia majumbani na kuwamiminia ndugu zetu risasi. Vijana wadogo, wa baba, wa mama wamekufa wakidai haki, alafu wanataka kuhakikishia ulimwengu kwamba kilichotokea ni nothing. Hatutakubali. Haya machozi yanayotoka kwa Watanzania hayataenda bure, hayataenda bure. Na kama mnadhani kwamba mmefanya ili kuturudisha nyuma, mmefeli. Ndio kwanza tunaanza, haijaisha mpaka iishe. Hizi damu za maelfu ya Watanzania mtazilipa, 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 mtazilipa. Mnafanya Tanzania tunaishi kama utumwani kwenye nchi yetu wenyewe. Damu za Watanzania zinarudi, hamtakaa muamini. Ni kufumba na kufumbua. Kama tulivyoandamana, Jinsi ambavyo hamkuamini kwamba tutaandamana, na ushindi utakaopatikana hamtaamini, mtakuwa kama mmefungwa macho, kwa maana anguko lenu liko karibu.
Moyo wangu umevunjika, lakini wewe
Tusonge mbele Tanzania,
na machozi
tuendelee kupambania haki mpaka dakika ya mwisho. Tanzania yetu sio ya majangili, sio ya waizi, na wala sio ya watu ambao hawana huruma. Samia must go. You must go.
Mpaka nyumbani.
Basi bwana,
Wajipanga, yaani
nauma
Mute kwanza ulie.
nauma jamani,
Kila mtu kwanza namuuma. Yaani jana nililia mpaka nikashindwa kula. Mute alafu ulie kwanza.
nauma sana, nauma sana.
Ah, ina nani inauma. Inauma kila mtu inamuuma. Mute kwanza alafu na
Hii niwaambie, serikali ya CCM ilivyo inatuona Watanzania wote ni vilaza. Hapo watatuzungisha kwenye mpira, watatuzungisha kwenye vitu ili mradi tu tusahau kile kilichotokea. Watatufanyia kila michekesho, na sisi tulivyokuwa mabobobo tutafuata kule.
Na huyu GSM inabidi aambiwe asisababisha lile jengo la nani la Yanga pale likachomwa. Aambiwe kabisa asije akajihusisha tena kwenye mambo ya mpira. Na siku nyingi tutamvamia wananchi.
Wanafanya CCM ili tusahau hiki kilichotokea. Wataweka mpira, wataweka hiki, wataweka hiki.
Yaani tutamvamia wananchi, alichokifanya atasababisha jengo la Yanga lichomwe kwa ujinga wake.
Kama yule mpumbavu wa Arusha alosema atamleta Anodi, anaweza akamleta Anodi Schwarzenegger ili watu tu wapoteze kwamba ndugu zao wamekufa.
Mamia kwako.
Kwa hili kwa kweli kwa kweli dadangu, wa hili hamna mtu yaani hata wafanye nini, kwa kweli hili ni ngumu, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kuingia katika hili tukio, ni ngumu yaani mioyo, kwa sababu mioyo ya Tanzania imejaa vidonda ambavyo yani ni ngumu, hata walete mpira, walete Manchester, walete sijui Arsenal, walete kutoka wapi, ni ngumu.
Ujinga wa hali ya juu. Kwanza mie kama Mtanzania wakiweka huo mpira, wallahi mwenye kiberiti na mafuta matakoni aingie nacho. Kama una kiberiti na mafuta taa ingia nacho pale pale, si wanajaga kama sisimizi mule, si wanajaga mpaka uwanja unakuwa huna nafasi mule mule, ndo unajamba mule mule pa.
Mimi nafikiri kipindi hichi hawawezi kufanya hivyo, hawawezi kufanya hivyo hichi kipindi, hawawezi, wanaogopa, hawawezi.
Mnachukua chupa za maji, mnasikia petroli, mnamwaga mwaga, mnafungia wote bandani waungue wote.
Hawawezi.
Yaani mie sitaki Samia akae kwa amani. Yes, ndo kajiapisha rais, lakini ule urais wake wa sasa hivi nataka atembee akiwa anajamba, yaani akiwa anatembea huko anajamba.
Uzuri wa bahati pale uwanjani wanakagua maji tu, siingie na chupa za maji. Kwa hiyo mwenye nani yake, mwenye kiberiti chake, ingia nacho, ehe, unakiwasha. Kuna anaokaa nani mulio kule.
Hii ni vita, na hii vita haitakuisha mpaka CCM itoke madarakani, mpaka CCM inyoshe mikono juu, kwa sababu wao ndo chanzo cha kila kitu kinachoendelea kwenye taifa hili ni CCM, na CCM wenyewe ni hawa CCM mtandao alikuwa akiwasema pole pole, kina Kikwete, kina huyo Nyambichwa, huyo makamu wa rais mwenye bichwa kubwa kama makalio. Hawa watu ndio wanaoharibu hii taifa la Tanzania hawa.
Alafu nahofia kwamba nahofia
Na huyu mama alivyoingia na kuweka watu wake kule juu, kila sehemu nyeti yoyote inaambiwa ina Wazanzibari. Kwa hiyo anajua yeye jinsi ya kuwaendesha. Hii ni mbaya, sijui watu wamekubali vipi huu ujinga, sijui ya Rabbi. Ndio leo unatufikisha hapa.
alafu nahisi hawezi kumtoa nani
Unasikia dada? Kutia nani heshima ya uoga. Jeshi kutia heshima ya uoga ndio akakubali upumbavu huo. Wewe kila sababu yote mtu wako kwa sababu gani?
basi, kwa sababu Kikwete pale ana nani hii, ana nini kubwa sana, unajua pale mbali Kikwete.
Hii mechi yote Samia hawezi kuicheza peke yake. Hii mechi anayechezesha ni Kikwete. Kikwete ndo mwiba wa Tanzania.
Yes.
Kikwete ndo mwiba.
Jana kaingia tu kashaanza kubadilisha vitengo.
Samia hawezi peke yake.
Jana kaingia tu kashaanza kubadilisha, mara huyu kamweka huku, yule kamweka kule. Tafrani jinga yule. Hawezi akaweka mtu sehemu moja mwaka mmoja. Hawezi kabisa.
Si anaogopa, yani hapa anaogopa, yani hapa yule mama sasa hivi wanaishi kwa kuogopa, wanaogopa wenyewe kwa wenyewe watabadilikiana mle ndani ya nyumba. Unajua Mungu anaweza akaleta mfarakano mle, kukawaka mle wenyewe, ndio maana kila saa anabadilisha anabadilisha, yani ule ni uoga aliyokuwa nao, anaogopa, hana raha kusema ukweli, uoga aliyokuwa nao. Lakini mbaya wetu mkubwa hapa ni Kikwete, ndio mbaya wetu mkubwa, huyo ndio.
Na kapiga kwenye begi, lakini wengi wanasema kupigwa na kombora hilo ni hatari. Oh, nikapigwa kana nikapigwa, nikajisikia kama wasiwasi wangu, nikasema hii ni risasi, hii ni bunduki, ni nini? Yani katika tafakuri hivi.
Na wakati naendelea kutafuta upenyo, natafuta hata sehemu labda basi niinuke. Hawa walinzi ambao nilienda nao bodyguard, na wenyewe wameingia kwenye mtaro, sikuona mtu. Sasa nikasema hapa naenda wapi? Nilijitia ujasiri. Kuna bomu la machozi lilipigwa moja, ule moshi, nikasema naenda kujificha katikati ya moshi wasinione. Hebu angalia hayo mawazo, yaani imepigwa tayari kifuti kimoja cha bomu la machozi, alafu nikasema naenda kujificha kwenye moshi, kwa sababu nikaona labda ule moshi ule utanizinga, watapitiliza, kwa sababu walikuwa wanaenda piga huyo, kamata nini, wanatisha, tunajua. Sijui nilipata ujasiri wapi. Nikaenda nikakaa kwenye kati ya moshi wa mabomu ya machozi, nimejificha pale, nimejifunika na begi. Ndugu zangu, hata dakika 4 sikuzimaliza.
Samahani.
Hata yeah.
Pretty, Pretty, mute your mic. Pretty, mute your mic. Alafu na hawa wenye ambao wako kwenye comment section, muache comment za kijingajinga hapa. Kama wewe waona hii live ni mbaya, toka please. Most endelea.
Mimi kwa akili zangu nilijua huu moshi wa machozi kwa sababu nina uwezo wa kustahimili. Nimepita kidogo, nikasema ngoja nikae hapo hapo. Nimekaa pale, nilisikia ni pilipili, nikasikia macho yanatoka, nikasikia kama nimepigwa pilipili ambayo haieleweki. Nikasema mimi natoka hapa. Ile nachomoka tu hivi, niliona mtu anarusha bunduki ya moto kabisa. Mimi sijui kama ni Mungu, sijui ni what happened. Nilisikia tu inapiga kwenye pale chini. Nakuja kutoka na yani nimenyosha begi hivi nakimbia, nasema anyway, nikahisi ndio mwisho wangu wa maisha. But nilitoka pale nikasogea mbele, ndio nakutana na huyu bodyguard eti ananiinua, naenda akanichukua kwenye bodaboda, tukaongozana kwenda kwenye matibabu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Lakini nikasema from there Mungu ameniletea ujumbe. Mimi ambaye nilienda tu pale kama msaada, nilikiona kifo. Huenda na leo mngeona maiti au mngesikia kwamba nimeona jinsi wengine walivyokufa. Na nataka niwaambie hakuna aliyekufa kihalali. Kuna watu walifatwa hadi majumbani mwao, si kwamba walikuwa wanaandamana. Kuna mtu anasema mlikuwa mnaandamana. Kuna watu walikuwa wanakaa wanakula, risasi zikafyatuliwa kwenye vyumba vyao. Hata mimi ambaye nilikuwa na nia njema kwamba niepuke watu wasivamie maduka kutafuta maji ya kunywa niwapelekee, mimi nilikoswa chupu chupu na risasi za moto, nikapigwa bomu la machozi. Bado ninakaa sawa, ninashambuliwa, lakini nilitoka kama mzima kwa ajili ya kusema kwa nafsi na badala yao. Ninyi ambao tuko wazima, enza uliweza kuongozana lakini ukatoka ukiwa mzima. Nataka nikupe ujumbe, sio muda wa kuogopa tena, sio muda wa kuogopa tena, sio muda wa kuogopa tena. Na kuna watu ambao wanasema mnaona madhara ya maandamano. Hatuwezi kumlaumu Mange, hatuwezi kumlaumu Sativa kwamba ndio aliyachochea. Yale yalikuwa sio maandamano ya Sativa peke yake, ni maumivu ya vijana wadogo waliosema hatutaki muendelee kuteka watu, hatutaki kuona Polepole amepotea mpaka sasa hayupo, hatutaki kusikia kuna mtu amechomolewa macho, ameingiliwa maumbile, just tu kwa sababu serikali inataka kutawala. Yale ndio yalikuwa vilio vyao, yalikuwa ni vilio vyao. Sasa yule yeyote atakayesimama na kusema sasa kama ndo hivi tuachane waiendeshe nchi, hiyo sio willing. Hata kwa tumetekeleza willing ya upendo kwao ndugu zetu. Nahitaji tuamke na niwaombe tuachane na mambo ya siasa, tusimamie utu wa kijana mdogo anayekuja wa Tanzania, kwa sababu mkiweka mambo ya kisiasa Hamtakuwa mmesimama na wale waliopumzika. Waliopumzika hawakuwa na vyama, waliamka kwa bahati mbaya kawa haya. We have to talk kwa ajili ya damu za wadogo zetu, ndugu zetu. Yule yeyote atakayesimama mbele kwa kuongea ujinga, kwa kukashifu, hebu kaangalieni profile yake kama kweli ni Mtanzania mwenzetu. Hatuna Watanzania wenye hati kama hiyo. Watanzania hatujawahi kuwa na fujo kiasi hiki. Tumekuwa ni waoga na watu wa kuheshimu mila na wazalendo wa muda mrefu, lakini haya tuliyolipwa hayafai kusema turudishe maisha yetu wakati damu za wenzetu nasikia zingine zinatupwa kwenye massacres, wanashimba mashimo yanatelekezwa. This is not what we want. Fairly, this is not what we want. Na uhakika kuna wengine mtaendelea kutafutwa na wengine mtaendelea kuumizwa. Sio mimi, sio wewe, sio mtu yoyote. Tukisema tukubali kunyamaza, tumekubali kuingia kwenye mtego wa mamba, na mtego huu wa mamba hautakula tu waliofariki, hata wanaofuata watakuwa kwenye hatari kubwa. Ninawaomba sana sana, jambo la kwanza, wekeni rekodi za kutosha kwa hawa wote walioondoka, wote, msipoteze hata rekodi hata moja, hata moja.
Ila kinachoendelea Tanzania sio kweli jamani, hii hali haijawahi kutokea. Unajua Tanzania ndio inajulikana ni nchi ya amani. Sasa hivi inakuwaje nchi ya amani ndo tuna yani raia wenzetu wanauawa kiasi kwamba haijawahi kutokea. Hii ni ngumu kwa kweli, yani hii ni ngumu. Tupo huku mitandao ndo kama hivyo imezimwa, hatujui ndugu zetu wana hali gani, yani unashindwa kuwatafuta hata ndugu zako. Kwa kweli hii sio hali, yani ikiwezekana, yani sisemi kwamba tu watu waendelee kuuawa, hapana. Yani kama inawezekana maandamano yani yasisitishwe, yani ndiyo tuepuke kuuawa zaidi, ila yasisitishwe. Tutafute tu namna watu wataandamana kwa njia gani ili haki zetu ziendelee kupatikana, yani haki zipatikane. Huyu mama ni katili sana ise. Wanawake hatujawahi kuwa makatili kama huyu mama, yaani sijawahi kuona mwanamke katili kama huyu mama. Yaani inakuwaje yeye ndo anakuja kuwa chachu ya watu kuuawa? Inakuwaje? Ikulu kuna nini? Yaani Ikulu kuna nini mpaka asababishe Watanzania wafe? Yaani Tanzania ibadilishwe jina. Mimi huku Kongo huwezi amini, ni nchi inajulikana ni ya vita, Wakongo wanajulikana ni watu wa vita, lakini wanasema Watanzania, Tanzania sasa hivi hatuendi, Tanzania kumechafuka, Tanzania ni nchi ya vita kuliko Kongo. Like seriously? Na kati Tanzania ndo tunajulikana Afrika nzima, sisi ndo yani sisi ndo watu wa amani, sisi ndo watu wa pole. How come tubadilishwe jina? Kisa huyu mama mmoja, yani yeye ni nani? Kwa hiyo alafu haoni uchungu, yani haoni uchungu kuua watu, yani haoni uchungu kuua watu, yani yeye kuua watu ni kama anavyoua sisimizi. Na yeye ndo alitoa kauli kwamba watu yani kama Wazanzibar walivyoandamana wakapigwa risasi, na Tanzania bara pia iwe hivyo hivyo, watu wapigwe risasi wauawe mpaka watii amri. Inakuwaje yani? Yaani inakuwaje? Na Watanzania tumekaa kimya eh? Hapana, kwa kweli, hapana, hapana, hapana jamani, hii sio haki, yaani sio haki. Watu tupo mbali, hatujui ndugu zetu wana hali gani, kisa mama mmoja. Mimi naombeni, yaani naombeni kivyovyote vile, yani kivyovyote vile, yaani tufanye tu wa give up, Wa give up, watu wachie nchi yetu kama hawawezi kuiendesha kama walivyokuwa wanaendesha marais waliopita. Tumechoka. Maandamano ya amani yanatokea mauaji kila kona ya nchi ni maombolezo. Haya, wengine ndo kama hivyo tunaenda mbali kwa ajili ya utafutaji. Haya, wengine hawajui hata ndugu zao ni wazima au vipi. Unategemea kuna nini hapo? Unakuta kumbe ndugu yako kaisha kufa na wewe hujui kama ndugu yako amekufa au vipi. Hii sio haki jamani. Tusimame kutafuta haki zetu, tusimame kupambania haki zetu. Hakuna ku give up, hakuna kurudi nyuma. Kama wanaweza watuue Tanzania nzima, yaani wasibakishe mtu, ndo wao wameshinda. Yaani kama inawezekana, wao wanataka ushindi sana, watuue Tanzania nzima, yaani wahakikishe Watanzania wote wamekufa, ndo wao wapate ushindi. Maana hii sio haki. Halafu watu wana comment ujinga, watu wanaongea ujinga. Jamani, mtu ambaye yupo karibu na mtu anayesapoti CCM, anayesapoti hii serikali isiyoeleweka, yaani mwanze na huyo, mnaanza na mimi huku anajua vizuri. Yaani mimi ukitaka kugombana mimi ongelea sijui Samia, sijui akashinda, sijui mitano tena, sijui nini, aisi tunagombana. Sasa inakuwa yaani hata kama ni ndugu yako anaongelea masuala ya Samia mitano tena, piga kofi wala kofi la mdomo, akipasuka ndio akili itamkaa sawa. Hii sio haki, hii sio hali, na hakuna kusapoti na ujinga. Tanzania haijakuwa na, yani haijakuwa na vita. Why tuwe na vita kisa mtu mmoja na aliyepewa tu madaraka kwa sababu ya mtu amefariki, Mtu amepoteza uhai akapewa madaraka, kwa nini ana force? Ndo hatumtaki.
Namba tatu, baada ya kusema uoga tuondoe, nimesema swala la kuomba supportive kutoka kwa Kenya, lakini namba tatu, naomba sasa nihitimishe, hii ni la mwisho, naomba nihitimishe. Lazima kuwepo na mgomo baridi. Mgomo baridi ufanyike, salary. Vijana tuambizane tu kama tulivyoambizana, hatuwezi kushirikiana na serikali ambayo imeua wa vijana wadogo, hatuwezi. Tutaweka mgomo baridi kwa kusema kwamba we cannot cooperate. Wache wafanye wanayofanya, lakini hatuwezi kujishughulisha na mambo yoyote yaki ambayo wanataka kuziwa kiserikali sijui na nini. We have to separate, kama tulivyojitenga kwenye upande wa kutopiga kura, na mlifanya vizuri. We are going deep kuambia sasa, endeleeni, fanyeni. Tugome hao wasanii ambao wanafanya mambo ya kihuni, tuweke mgomo baridi, wafanye the way they are. Na tutawashangaa wale wote ambao wataonesha kutokuwa na uzalendo wa dhati, kuonesha wana cooperate na wasanii, wana cooperate na wajinga, wana cooperate na watu ambao wameonesha kusapoti haya yote kutokea. We are not going to concentrate with them, na watalipa baadaye, na watalipa baadaye. Tuhakikishe kabisa tuna cooperate kuonesha mgomo baridi kwa wote na kwa kikundi vyote vitakavyokuwa katika minded ya pamoja. Baada ya kuyasema hayo, naombeni kusisitiza tena, tunao msiba mkubwa sana, na msiba huu naamini uko unajipika anytime, muda wote msiba huu utatoka na majibu yake. Kwa yale ambayo nimeyatoa, naamini kuna watu wako sharp wataweza kuyanyambanua na tutajua tutayacooperate vipi, tutashirikiana vipi kuhakikisha kwamba tunayatekeleza, ikiwemo mgomo baridi, kutokuogopa. Sasa ndio tukawe na ujasiri, kwa sababu damu alizomwaga niwaambie ni nyingi. Sasa sijajua watataka kumwaga damu zaidi, lakini nina uhakika wamemwaga damu nyingi, hata wao wanajitafakari. Sasa wanaangalia hofu yetu sasa ikitumika vibaya, Ndipo tutakuwa tumetimiza vibaya matumizi. Kwa nini damu za ndugu zetu zimeondoka, alafu tunaogopa zaidi, hii itakuwa mbaya zaidi. So I request you kwamba tusiogope kama kuna namna yoyote. Let's keep it up, let's share, let's talk, let's discuss kuhusiana na damu za ndugu zetu. Na mna bahati, haya mambo hayakutokea Kenya. Yangetokea Kenya, hata tunavyozungumza hivi sasa hivi, hakuna kiongozi angekuwa salama. Maiti zaidi ya 1000, nani angekuwa salama? Maiti hata zaidi ya 100, nani angekuwa salama? Jeshi la polisi halijatoa kauli yoyote, halijatoa kauli yoyote. Ni maana kwamba we are lack of transparency policies in our own police officers. That's why we are here today. So we are in a very deep consultation of what has happened. So I think it is my request and humbling to you guys that we have to stand for this. We have not to be silenced. The longer we'll be accepted this as the burden of silence, we are going to fail apart. I want you all Gen Z and all people, all persons to raise awareness that we are with the blood of our bloods. And we have to act firmly, to stand firmly without fear that we are begging the blood of our brothers. Thank you very much for your listening.
Okay, sawa. Most followed. Mambo ni yale yale, mgomo ni baridi. Boycott hizi show za
Dorcas, karibu Dorcas, njoo toe taarifa. Dorcas, karibu toa taarifa.
Asante, habari za uzima?
Nzuri nzuri.
Habari, mnanisikia?
Ya, tunakusikia vizuri tu,
Haya, nawapa taarifa, sijui mnanisikiliza?
tunakusikia.
Kuna nasikika jamani?
Tunakusikia.
Unasikika, unasikika.
Kuna watu, kuna vijana wameuawa usiku wa leo wa kuamkia leo, vijana 9 Dar es Salaam. Kuna vijana, kuweni makini ndugu zangu, kuna vijana wameuawa 9 usiku wa leo manyumbani, 9 Dar es Salaam. Mmojawapo ni rafiki yangu tu. 9 hapa nimepewa taarifa 9 wanataharuki na hawajui imetokeaje usiku majumbani wa kuamkia leo.
Yaani hao
Kwa hiyo hawa watu bado wako around na bado hawajatosha walichokifanya. Naomba muwe makini jamani, mjilinde wenyewe.
Mimi nimewaambia hivi, bora hata hayo maandamano watu waandamane sasa hivi kuliko kuja kuuliwa nyumbani. Bora ukafe huko vitani tu, kwa sababu hata watu wasipoandamana mnafuatwa majumbani, hiyo bado hiyo wataisha wote, yaani tulioandamana wote wataisha.
Dorcas, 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 asante kwa taarifa, asante kwa taarifa. Sasa hii ni tuendeleze tu mapambano, hakuna kulala, kwa sababu hata ukilala bado unafuatwa nyumbani kwako na unakuja watu wanakupiga beto wanakuua.
Kweli.
Tuendeleze tu mapigano, mapambano.
Ni kweli. Alafu kuna wengine hapo wanakuja kukatisha tamaa.
Mtu anasema anakotoka, anakuja anasema kwamba eti Tanzania yetu tuko salama. Wewe uko salama wewe? Wewe uko salama hapo ulipo?
Kitu ambacho yeye akiamka anakutana na taarifa tofauti.
Ni kweli, ni kweli. Anaumwa yule mama sasa hivi anaumwa. Anaumwa kabisa. Alafu kitu kingine nilichokigundua mimi hapa, kuna uwezekano mkubwa yule mama hakutaka kuendelea na madaraka baada ya marehemu Magufuli, Mungu ampe pepo huko aliko. Alitaka miaka hii minne ikiisha aachie ngazi, lakini nyuma yake wale watu waliokuwa nao wale wanamtumia wale wakina Wakina Kikwete, lakini wanamtumia yeye bila kujijua, sababu ni nani? Ni Mbugila yeye, maana ni Mbugila, hajielewi kwamba hapa natumiwa, umeona? Lakini pamoja na yote, yeye anasema kwamba eti watu walioua ni watu wa nje. Sasa je, tueleze hawa waliokuja kuwateka watu kila siku kabla haya matukio hayajatokea haya hapa, nao ni watu wa nje na wao? Na mbona hujatoka kwenye vyombo vya habari ukasema wanaoteka watu ni watu wa nje? Polepole kapotea, katekwa na watu wa nje. Hao wengine wanaotekwa majumbani kila siku ya Mwenyezi Mungu ni watu wa nje? Kama ni watu wa nje na kama ni watu wa nje, ina maana basi serikali yako ina maana wewe serikali yako haina ulinzi wa kutosha, eh? Jeshi lako halina ulinzi wa kutosha.
Labda waliacha mipaka watu kipindi kile wanakimbia kimbia mitaani kama wenda wazimu, wanafanya sijui mazoezi gani, hata ilikuwa haijulikani.
Kwa hiyo huyu mama kwa kweli,
Kwamba wananchi tusiandamane, wajinga wakubwa.
mama inabidi aondoke. Alafu ulichokija kukigundua
Katika kitu ambacho hamtakiwi kuamini, hii kauli yake anayosema wale watu wametoka nje.
Hapo
Hapana, wale watu wanawajua. Kuna maaskari pale wametoka Zanzibar, kuna maaskari wametoka nje ya nchi, kwa sababu jeshi la wananchi lilimkataa kumsapoti kwa watu, na kuna polisi wa Tanzania.
hiki ni kikosi, yani
Asitudanganye kwamba wale watu wameingia hawajui, anadanganya.
hiki ni kikosi ambacho kilikuwa kimeandaliwa kabisa, kwa sababu tunakumbuka msemaji mmoja wa jeshi alisema kwamba kuna watu wanachukuliwa na viongozi, wanakuja wanaletwa huku, wanapewa mafunzo ya muda mfupi, alafu wanatolewa, hatujui wanaenda kutumika kwenye mazingira gani. Kwa maana hiyo ni watu ambao walikuwa wameandaliwa. Ili ni jeshi la akiba ambalo limetengenezwa na Samia mwenyewe. Lakini kitu kingine kinachoshangaza, hawa wanajeshi na wenyewe sio kwamba ni watu ambao hawakujihusisha kabisa kwenye haya maswala. Hawa walijihusisha kwenye haya maswala, bali hawakutaka kujionyesha live tu usoni kwa wananchi ili waonekane kwamba wamejihusisha. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanaoshuti risasi walikuwa kila, yani wanajeshi wakija, labda kwa mfano wakakuta mmekusanyana sehemu fulani, wakija wanajeshi, yani ile wanajeshi wanaondoka tu, hawa jamaa na wenyewe wanafika wanaanza kushuti. Alafu hicho kitendo kimefanyika kwa muda mrefu sasa. Kwa nini hawa wanajeshi hawakujiorganize kwamba kila mkusanyiko wa watu kuwepo mwanajeshi mmoja ambaye atakuwa kama ni sehemu ya kunani ya kuimarisha ulinzi? Kwa nini hawakutaka kufanya hivyo? Kwa nini hawakutaka kufanya hivyo? Na maana hawa wanajeshi na wenyewe na maana walijihusisha. Sasa kwa namna, alafu kitu kingine mimi nataka niwaambie tu Watanzania kwamba hapa kinachohitajika ni ushindi. Kinachohitajika ni ushindi. Kwa sababu gani? Hili swala unaona hii issue ya kuwaweka watu lockdown, au hii issue ya kuwafungia watu ndani, hii ni technique. Chama cha CCM ni chama ambacho kina akili sana. Yaani wamefanya hivi kuwaweka ndani watu ili kusudi wapitie kwenye wakati mgumu, ili ile safari yao waione ni ngumu kuiendeleza. Na ndicho kilichotokea sasa hivi. Naona mpaka kuna watu wengine ambao wanahofia kwamba tukirudi kwenye mazingira kama haya inakuwaje kuwaje inakuwaje kuwaje. Alafu makosa bado tunaendelea kuwafanya makosa yale yale. Hata kipindi wakati tunapanga ratiba za kuandamana, watu walikuwa wanaogopa, wanasema sisi hatuwezi kwenye live kama hii, watu walikuwa wanapinga sana, wanatukana, alafu ni vijana wanatukana mpaka matusi. Lakini cha ajabu, angalia kilichotokea. Mungu sio Asumani. Kilichotokea ni kwamba hivi, sisemi mabaya, lakini tunahuzunika kweli wote. Lakini kilichotokea, nataka niwaambie vijana, kwenye maisha hakuhitajiki uoga. Kama ni kufa tu utakufa siku yoyote ile. Kwa sababu gani? Haya matukio yalivyofanyika siku ile ya maandamano ambayo ndio ilikuwa siku ya kupiga kura, vijana kweli wengi walijitokeza nini na nini, na wengi waliogopa kujitokeza kwenye maandamano. Sasa walipomaliza wale vijana, japo kuna mashujaa wetu walikufa siku ile, lakini walivyoondoka wale vijana barabarani, kesho yake wakaenda wakawahadisia wale waoga wenzangu na mimi, wale wanaowajikuta yeye ndo wanaogopa kufa nini na nini, wakaenda wakawahadisia kuwahadisia, wakatoka majumbani kwao, wamekuja kushangaa kile kilichotokea, yale matukio yaliyotokea huku barabarani, na mwisho wa siku wamekutana na risasi na wamekufa na hawakuandamana. Sasa kuna sababu gani ya kuogopa? Kuna sababu zipi za kuogopa? Kifo kinakufuata. Kuna watu wengine wamekufa, wako ndani, risasi imepenya kwenye madirisha na wameuawa, wameuawa.
Ni kweli.
Sasa kifo kinakufuata hata nyumbani kwako. Kifo Mungu akipanga kuondoa. Kinachohitajika hapa ndugu zanguni, hebu tujaribu kutumia akili. Mwanzo tuliingia kwa pupa, kwa hasira nini na nini, kwa sababu watu wengi walikuwa na hasira. Hatukutaka kuna nini. Nilijaribu kuambia washikaji kwamba bwana, kwa sababu niliwaambia kabisa, nikamwambia jamani, hapa kinachohitajika nini? Haya magari yanapita kwa spidi kali, alafu yanarusha risasi nini, alafu yanatembea yanashambulia watu. Sasa kwa kuwa wanapita na spidi, Tufanye kitu kimoja, tuchukue dizeli tumwage lami zote hizi, tumwage dizeli. Yale magari yanapotoka na spidi pale, akija kufika kwenye hii dizeli, dizeli inateleza, mwisho wa siku ya magari yao yatahama njia, watadondoka chini hawa. Ni kitu yani, dizeli ni silaha kubwa sana ambayo tungeitumia wakati ule, tungeitumia kweli, tungefanikisha zoezi letu na silaha tungepata, zile silaha zao tungezipata na sisi tungezitumia, lakini tukawa hatuelewani, kila mtu anaongea kila anachokijua yeye mwenyewe, hapana, sijui nini na nini na nini.
Plani nzuri.
Mwisho wa siku tukajikuta tuko kwenye mikono ambayo sio salama. Lakini sasa hivi sasa tunayo njia, tunayo muda wa kutafakari, kutafuta njia nzuri za kuanzisha mashambulizi mazuri ambayo hayataleta makosa, hayataleta matatizo kama haya yaliyotokea. Sasa hivi kinachotakiwa, nilitoaga mbinu moja nikasema tunaangaliaga kwa mfano kama majeshi yanayotulinda, majeshi ya nchi, kitu cha kwanza kwa adui wanachokipambaniaga ni kuhakikisha kuteka ngome. Kuteka ngome. Wakishateka ngome yao, maana yake wale wanakuwa wanaishi kama wakimbizi, maana yake hawana makazi, maana yake zile silaha zao zote zinakuwa kwenye umiliki wa jeshi husika.
Asante Mwanaidi.
Mkishafanikiwa kuteka ngome, maana yake wale pale wanakuwa ni wakimbizi sasa, roho zao zinakuwa juu. Sasa sisi ngome zetu ni nini? Ngome zetu ni hawa, kwa sababu hawa mapolisi wanaotumiwa ni watu ambao tunakaa nao mtaani, wana nyumba zao na familia zao. Tukiweza kuadhibu familia zao, tukaweza kuadhibu familia zao, tukaadhibu nyumba zao, nini, mabiashara yao, maana yake wale wenyewe tutakuwa tumewadhoofisha kwa asilimia kubwa. Hawataona haja, hawatakuwa na sababu ya kuendeleza mashambulizi wakati huku kuna vitu vyao vinaangamia. Unaona? Kwa tukifanya hivyo tutakuwa tumewadhoofisha kwa asilimia kubwa sana, tofauti na sasa hivi ya kusema eti tutoke sijui tuende barabarani.
Kweli.
Sasa hivi ni mashambulizi ya kuteka ngome, kuhakikisha tunateka ngome. Na kuteka ngome kwenyewe sio kwamba tunaingia kama kikosi cha watu nini na nini na nini, yaani tunagawa vikosi vyetu kwamba tunahakikisha hiki kikosi kinaimarisha ulinzi upande huu, au hapa wanaenda kushambulia ile ngome.
Tuanze hivi tupange hivi wanapanga upya. Tulienda kwa hasira, tulienda hivi, tulienda hivi.
Sasa ndio vitu ambavyo vinatakiwa kwa sasa hivi. Vita ndugu zanguni ni akili na sio jazba wala kupaniki wala hasira. Yaani vita ni vita, uwaga ni akili. Kuviziana ni mchezo wa kuviziana. Kwa tunachohitaji sasa hivi ndugu zanguni ni kutumia akili. Sikubali mimi, sikubali kwamba eti ndio picha letu liishie hapa, na wala hata wale waliotangulia mbele za haki sidhani kama watapendezwa na hiki kitu, kwa sababu tutaonekana kama tuliwatanguliza kama chambo. Kama chambo tupime upepo unakuwaje.
Ni kweli,
Kwa hiyo mimi nataka zoezi letu lisiishie hapa ndugu zanguni.
ni kweli,
Majonzi tunayo makubwa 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 makubwa. Hawa watu tunaishi nao mtaani, wanaotumiwa hawa tunaishi nao mtaani, tunaishi nao mtaani.
ni kweli,
Hapa kinachohitajika ni akili tu, hakuna kitu kingine, na tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tuwe tunaelewana, kwa sababu tukiwa kila mtu anaongea kila anachokijua yeye mwenyewe, mwisho wa siku tunajikuta tupo kwenye mikono ambao hatukutakiwa kuwepo kwenye hiyo mikono. Kwa hapa ni akili inayohitajika ndugu zanguni.
ni kweli.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mawazo mazuri sana, mawazo mazuri.
Hawa watu ni kushika familia zao, na ukishika hakikisha huachi hata mtoto. Yaani ndio atakuwa na uchungu kweli kweli, mwingine atashtuka hivyo hivyo. Lakini kwamba hii kuingia barabarani wataendelea kutuua. Na sisi tuwakwambia hivyo hivyo nyumba kwa nyumba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Tanzania tayari, yani Tanzania ishajigawa tayari, wameshatengeneza wadui tayari. Yani hapa wote tutaingia nini kuandamana, tutaingia kunini kuvizia wanaotuvizia na wao hivyo, tumalizane tu hivyo.
Maandamano sasa hivi jamani, hayana nafasi tena. Kuandamana ni kuendelea kufa.
Kama ni silaha, wala tusiwazie kwamba silaha tutazipata wapi. Silaha wanazo wao wenyewe, na silaha kama wale niliangalia kile kilipu, mbona walifanikiwa kuwadondosha wale maaskari mpaka wakachukua zile nguo zao nini na nini wakawa wanavaa. Silaha hizi hizi walizokuwa nazo wao ndio silaha sisi tutakazozimiliki sisi wenyewe.
ni kweli,
Na sasa hivi tunapanga kwamba tutavamia walinzi ambao labda pengine walinzi hao wanaolinda ATM nini na nini wana mabunduki yao yale ya risasi moja moja yale mabunduki, kama tuna uwezo wa kuvamia ukampokonya ile bunduki mkaondoka nalo, ile ndio itazalisha silaha zingine, yani ile ndio itazalisha silaha zingine.
Kwa hiyo ishu ya silaha wala tusiwazie, kwa sababu hata vita nyingi unajikuta watu wanaishiwa silaha. Tunafanyeje ili kupata silaha? Ndo inakuja ile akili ya kwenda kuvamia ngome, kwamba tuvamie ngome tutapata silaha na vyakula, mwisho wa siku vita yetu itaendelea. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinahitajika. Ishu ya silaha wala tusitumize akili pale tunapowadondosha wale, ndo hapo hapo ndo tunapopata silaha.
Ni kweli. Yaani vile ambavyo hawajiamini mpaka wanapita duka kwa duka, zile duka za nani zile nani maduka yenye kamera, wanakuwa wanavunja zile kamera alafu wanalazimisha ufungue, eh? Wanafuta ushahidi. Kama kweli ni wema, mbona wanafanya hivyo, wanawasumbua wananchi?
Kwa sababu nani hii Tanzania haijashusha bendera nusu mlingoti, basi tukae hata dakika moja kwa kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Tukae kimya kwa kuwaombea wenzetu waliokwenda mbele za haki kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Kueleza ukweli, I'm serious kwamba yani wale walioenda, yule diwani atakayetangazwa tunakula naye sahani moja. Naomba nikueleze wote ukweli wangu wa moyo, tutakula nao sahani moja. Kuna mwenyekiti sijui nani wa serikali za mtaa, tutakula nao sahani moja. Sijui chawa wa CCM, tutakula nao sahani moja. Yani on time, dakika yani yoyote ile tunakula nao sahani moja. Tunasubiria maombolezo kwanza, hawa ndugu zetu tuomboleze kwanza, tumalize. Tukishamaliza maandamano yuko pale pale. Kuna maandamano part 2 ambayo ilikuwa ni kugomea wakati anaapishwa, tukadanganywa tukaambiwa kwamba ni Jumatano, kumbe ni Jumanne, wakaapisha jana. Sasa part 3 ambayo ndio itakayoenda kuwa na point ni yani pati la kimya kimya, kwamba yani wataandamana wana CCM peke yao. Naomba nikueleze hosti, wataandamana wana CCM peke yao kuipinga serikali walioiweka, kwa sababu yani tutakula nao sahani moja wa viongozi wa serikali za mtaa. Tunaanza huku kwenye mashina huku, tunaanza huku chini kwa Afrika. Wao wakishakataa hakuna maendeleo yote itakayofanyika, maana mwenyekiti wa serikali za mtaa hafanyi kazi, balozi hafanyi kazi, mtendaji hafanyi kazi, ukienda kwa diwani hataki kazi, ukienda kwa mbunge hataki kazi. Sasa ikishatokea hivyo, rafiki yangu mpendwa wangu, kila kitu itanyooka, kila yani hatujamaliza maandamano, ila sasa maandamano tuliye naye ni mziki wa kimya kimya. Yani tukipiga tukio, kuna ndugu mmoja alisema tukipiga tukio tutasikilizia, siku ya pili tunapiga kwingine. Nikitekwa mimi, wewe endelea, akitekwa huyu, wewe endelea, akitekwa huyu, wewe endelea. Kwa sababu juzi walipokuwa naua ndugu zetu, alikuwa anapigwa mtu risasi, tunamuinua tunampakia kwenye pikipiki, anapelekwa mochwari, tunaendelea. Wakaja wakatuambia kwamba msichukue watu, akifa mwacheni hapo, polisi atakuja kubeba. Kwa nini polisi wabebe? Mnajua kazi yake ni ili kuipoteza ushahidi. Sasa ile kumwacha pale, hawajajua kitu walichotujengea. Watanzania hatukuwahi kuona maiti ya kisagaa, lakini pale ikatujengea ujasiri kwamba mtu akifa anakuwa hivi. Tukawafunika ndugu zetu pale walipolazwa, tukaendelea mbele. Safari yetu ikawa mbele kwa mbele. Yaani ukifuatilia zile nilizoposti, niliandika mbele kwa mbele, sisi haturudiki nyuma. Iko hivi, sisi mpaka sasa maandamano iko pale pale. Naomba yeyote aliyoko kwenye hii live aelewe maandamano iko pale pale, lakini part 3 ni kimya kimya, tunadili na huku kwenye mashina huku, kwa sababu kuna watu walipakiwa kwenye marori, haijulikani walipelekwa wapi, ni majeruhi. Naomba niwape hiyo siri, walipelekwa ni majeruhi, wamepelekwa kusikojulikana. Sasa kwa dodoso tulizo nazo za kweli kwamba wale watu ili wasije wakifunguliwa kesi polisi kusiwe na evidence yoyote. Kwa hiyo wengine walifanya kuwatorosha ndugu zao hospitalini, wakaenda kumalizia matibabu nyumbani. Niwape sasa hiyo issue, na tunawajua ndugu zetu waliotoroshwa wako salama, wako safe house. Kwa hiyo tunajua kwamba wako wanahudumiwa vizuri, lakini niwahakikishie maandamano haya bado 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 bado. Yani nikisikia ndugu zangu mtu amepigwa risasi nikiwa naye, nikiwa namuelekeza, we kimbia, hiyo gari sio salama, kimbia, ila anageuza pikipiki, rafiki yangu akapigwa kichwa. Polisi yani wanajeshi wametusaliti. Kitu cha kwanza jeshi lilitusaliti walipotoa ile tamko asubuhi, baadaye wakaja wakawapakia ndugu zetu. Walipopeleka mahali ambayo polisi wapo, walipofika kwenye eneo la polisi, wanawaambia polisi, hebu chukueni mizigo yenu hapo nyuma. Kweli wametusaliti. Jeshi ilikuja kutusaliti mwishoni.
Wangetusikiliza, wangeambatana na sisi kama tulivyokuwa tunawashangilia, lakini sio kutufanyia uhuni. Kwa hiyo hakuna usalama wa taifa. Usalama wa taifa ulioko sio kwamba sisi tuna usalama wa taifa. Sawa kaka. Sisi tunaye watu tunayeita usalama wa viongozi. Kila kiongozi anayeingia ndio tunakuwa na wanakuwa na usalama wao, lakini sisi niwaambie ukweli, kikao hiki salama, kikao hiki tuliweko, naomba niwaeleze ukweli, bado maandamano iko pale pale mpaka kieleweke, bado haijaeleweka mpaka kieleweke. Naomba nishuke.
Asante sana user. Sasa wacha tumpatie Muba 28.